Mama hapo kama nani?
Sasa kwa majina naitwa Lailati Mpembenue, ni diwani viti maalum wilaya ya Rufiji. Leo wana Rufiji tuna jambo letu. Jambo kubwa tulilonalo wana Rufiji leo, tuna furaha kubwa ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema karibu sana Rufiji. Tunasema karibu sana Rufiji na tuna furaha kubwa, tunamaanisha kuna mambo mengi yaliyofanya katika serikali yako hii ya awamu ya sita tangia ushike madaraka mama yangu katika wilaya yetu ya Rufiji, miradi mingi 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 mingi. Ina maana sasa hivi hatuzungumzii tena mamilioni, tunazungumzia mabilioni ya miradi. Tukisema tuiseme hapa tunaweza tukamaliza kipindi chote miradi yote haijaisha. Tunasema asante sana mama na karibu sana kwenye wilaya yetu ya Rufiji. Asante sana.
Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemchagua kiongozi wetu, msemaji wetu Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa katika nyanja mbalimbali ikiwepo utumishi, sanaa, akampeleka katika ngazi za maliasili na sasa yupo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Wewe kama mama, neno gani la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumwamini yule ambao tulimwamini wana Rufiji wote kwa pamoja?
Sawa, mimi nasema kama mwana Rufiji tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini mbunge wetu Mohamed Omari Mchengerwa kuweza kumteua. Mwanzo alikuwa waziri wa michezo, kufuatia waziri wa maliasili, leo yuko waziri wa TAMISEMI. Tunasema asante mama kwa kumwamini na tunaendelea kukuombea na tunaendelea kumuombea ili Rufiji na Tanzania isonge mbele. Asante.
Naam, neno la kumwahidi tunapokwenda katika uchaguzi wa kata, mitaa pamoja na vitongoji, lakini tutakwenda kuingia katika uchaguzi mkuu ambao wabunge, madiwani pamoja na rais.
Tunamwahidi, tunasema Mheshimiwa Rais, tuna deni wana Rufiji.
Ndiyo.
Tuna deni, tuna maana hatuna sababu ya kusema sasa tupoteze vitongoji na vijiji, kwa sababu wananchi lengo ni miradi au lengo ni maendeleo. Maendeleo mengi yamepatikana katika wilaya yetu ya Rufiji. Kwa hiyo yeye ametukopesha, inabidi sisi lazima tumlipe serikali. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kuanzia ngazi ya vitongoji mpaka vijiji viweze kushika uongozi Chama cha Mapinduzi.
Safi sana, nikushukuru na nikutakie maandalizi mema ya kumpokea mgeni wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika viwanja hivi.
Asante, tunasema karibu sana wageni wetu, asante.
Shukrani.
Hesabu 1 2 3. Kwa majina naitwa Zainabu Bakari Mng'ombe, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Rufiji kutokea Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa napenda kumpongeza mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni waziri TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa. Kwa hakika kazi kubwa anafanya kuipambania Rufiji, lakini pia kulipambania taifa kwa ujumla. Tunatambua nafasi alionayo ni nafasi kubwa kabisa katika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana nasema anafanya kazi kwa ajili ya Rufiji lakini pia kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. Lakini pili, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana na inaridhisha sana. Rufiji kipindi hiki ambacho mama yupo, tumeweza kupata miradi mikubwa na midogo ambayo inaleta tija kwa Warufiji. Lakini naomba nisemee kwa kada ya wanawake, tumeweza kupata miradi ya maji takribani kwenye kata 10 ambazo ziko wilaya ya Rufiji, ambayo tunasema Mheshimiwa mama amesaidia kumtua mama mwenzie ndoo kichwani. Lakini mbali na hapo, Mheshimiwa Rais ameweza kutuletea vituo vya afya kadhaa katika maeneo yetu mengi katika kata zetu, ambako wamama wengi walikuwa wanapata adha wakati wa kujifungua kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ambako wanaweza kujifungua barabarani au wakiwa wamefika wamechoka. Lakini kwa sasa wamama tunajifungua tukiwa salama na tuna uhakika wa maisha yetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia saa hizi tuna VETA ambayo itakuwa imefunguliwa na itaendelea, vijana wetu watakuwa wanaweza kupata mafunzo yao pale na kuondoa vijana wazurulaji mitaani na hatimaye kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru, tumepata shule ya wasichana ambayo inaitwa Bibi Titi Mohamed, ni shule yenye kipaji. Tunaamini Mheshimiwa Rais ameamua kabisa katika kada hii ya elimu kututoa chini na kutupeleka juu, hasa Warufiji. Tulikotoka na tulipo ni tofauti, na tunaamini pia tunakokwenda ni tofauti zaidi. Tunaamini mazuri yako mengi. Kwa mustakabali huu sisi Warufiji tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuko tayari kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge na madiwani wote wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Asanteni sana.
Abdalla Mapengo, ni diwani viti maalum wilaya hii ya Rufiji. Natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais mwanamke, ni mwanamke mwenzetu. Tunatoa shukrani kubwa sana katika wilaya yetu hii ya Rufiji na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwanza mwanamke mwenzetu alipoingia madarakani tu, cha kwanza aliona kero kubwa za wanawake ambazo tunapata katika sehemu zetu mbalimbali katika mikoa yote ya Tanzania. Tunamshukuru sana, kero zile kazitatua kwa 100%. Nikisema kwa 100%, kwa sasa hivi tuna sekondari katika maeneo yetu, tuna vituo vya afya katika maeneo yetu, lakini pia tuna barabara ambazo zinafikika katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa dhati, kwa moyo wangu, nikiwa kama diwani viti maalum wilaya hii ya Rufiji, tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa wetu Rais. Lakini Mheshimiwa Rais akiambatana na Mheshimiwa wetu mbunge Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, pia yeye anatutetea sana katika wilaya hii yetu ya Rufiji, na kuonekana yeye Mheshimiwa mbunge anapambana kuonekana wilaya yetu ya Rufiji inakuwa namba 1, ambayo sasa hivi inaonekana kama tupo Ulaya. Mheshimiwa mbunge wetu hongera sana na tunamshukuru sana kwa sababu anapambana, akishusha mambo yanafanyika, anafanikiwa. Na kama sisi waheshimiwa madiwani huku tunasimamia mambo yote yanaenda sawa sawa. Mheshimiwa Rais hongera sana mwanamke mwenzetu, na tunaahidi kuwa tutamuunga mkono kila chochote anachokifanya Mheshimiwa Rais, tutamuunga mkono. Tupo tayari kumuunga mkono kama mwanamke mwenzetu. Asante.
Naam, neno la kumkaribisha Mheshimiwa Rais katika viwanja hivi vya leo.
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye viwanja hivi vya Rufiji. Karibu sana kwenye wilaya yetu ya Rufiji. Wilaya yetu ya Rufiji ni wilaya kongwe, lakini kwa sasa tunasema wilaya mpya kwa mambo makubwa uliyofanya kama Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Rufiji. Karibu sana kwa Mheshimiwa Rais.
Shukrani sana.
Na asante.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.